صلى الله وسلم على نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ محمد ابن عبد الوهاب النجدي رحمه الله تعالى، في هذه الرسالة القواعد الأربع. قال: القاعدة الأولى أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا مقرين بأن الله تعالى هو الخالق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. المؤلف رحمه الله تعالى ameingia katika kutaja qaida ya kwanza katika qawaidi nne ambazo amezitaja fi hadhihi الرسالة الطيبة المباركة. Anasema qaida ya kwanza, an ta'lam, kufahamu ewe Muislamu, anna al-kuffar alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba wale makufari aliwapiga vita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanu muqirrina, walikuwa ni wenye kukiri bi anna Allah ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliqul mudabbir, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndio aliyeumba na mwenye kupangilia mwenendo, al-mudabbir, mwenye kupangilia mienendo ya vitu, wa anna dhalik, na kwamba hayo lam yudkhiluhum fil islam, hakuwaingiza wao katika Uislamu. Al-muallif rahimahullahu ta'ala katika qaida hii ya kwanza arada bayan ahwal al-arab alladhina bu'itha fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muallif rahimahullah katika qaida hii ya kwanza madhumuni yake ni kubainisha hali za Waarabu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwao. Arada al-muallif rahimahullah ta'ala min hadhihi al-qa'ida, muallif rahimahullah ta'ala alikusudia katika msingi huu wa kwanza bayanu ahwali al-arab, kubainisha hali za Waarabu ambao bu'itha fihim, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa wao. Umeelewana? Na aliposema al-muallif rahimahullah anna kuffar al-kuffar alladhina qatalahum, al-murad bi kuffar huna kuffar Quraish, al-murad bil kuffar huna ni kuffar Quraish, makufari wa Quraish. Kwa hivyo al-muallif rahimahullah amekusudia nini katika kuitaja kaida hii? Amekusudia kubainisha hali za Waarabu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwao. Arada bayan ahwali al-arab, alikusudia kubainisha hali za Waarabu. Na maulama wanasema walilarabi halatani, walilarabi halatani, Waarabu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwao walikuwa na hali mbili. Alhalatu alula, hali ya kwanza, ma kana alayhi jumhuruhum, ndo hali ya wengi katika wao. Waarabu walikuwa na hali mbili. Mtume aliwakuta Waarabu wakiwa na hali hizo mbili. Hali ya kwanza, ma kana alaihim jumhuruhum, yani wengi walikuwa na hali hiyo ya kwanza. Ipi? Al-iqrar bitauhid ar-rububiyyah, al-iqrar bitauhid ar-rububiyyah. Kwa wengi katika Waarabu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwao walikuwa wanakiri tauhidu ar-rububiyyah. Ndio anawakusudia al-muallif rahimahullah ta'ala. Alhalatu thaniya, hali ya pili waliokuwa nayo Waarabu, halu taifatin minhum, Hal taifa minhum, hali ya kundi katika wao ambao walikuwa hawakubali tauhidu ar-rububiyya. Kwa lugha nyingine katika vitabu vya wanawachuoni wanaitwa ad-duhuriya au ad-duhuriya. Wale walikuwa wanasema inma ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya. Hawa ni kundi katika Waarabu ambao Mtume alitumwa kwao, ambao la yu'minuna birabbi asasa, wao hamwamini Mungu kabisa. Kwa kuna Waarabu ambao walikuwa jumhuruhum walikuwa kanu muqirrina bitauhidi ar-rububiyya, na kulikuwa na taifa katika wao wanaitwa ad-duhuriya au ad-duhuriya, ambao aya yao ni hii ambayo tumeisoma, qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Kulikuwa na kundi katika Waarabu ambao walikuwa hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam. Kwa al-muallif rahimahullah amekusudia kubainisha hali za Waarabu kabla ya kutumwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akasema hapa, an ta'lama anna al-kuffar alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ufahamu kwamba makafiri ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam waliwapiga vita, kanu muqirrin, walikuwa wanakiri bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliqul mudabbir. Hao ndio jumhuruhum, al-khaliq al-mudabbir, kwa maana walikuwa wanakubali tauhidu ish? Tauhidu ar-rububiyya. Ndio hali ya wengi katika Waarabu. Qala wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, na kwamba hayo hayakuwaingiza wao katika Uislamu. Wa anna dhalika lam yudkhilhum fi al-islam. Muallif anakusudia nini katika maneno yake haya aliposema kwamba pamoja na ikrari yao hiyo ya tauhidu rububiyya, lakini hawakuingia katika Uislamu? Madha yaksudu almuallif rahimahullah? Muallif anakusudia bayan anna tauhid ar-rububiyya, anna al-imana bitauhid ar-rububiyya mujmalan la yudkhal fi al-islam. Anakusudia muallif rahimahullah anna al-iman, kwamba mtu kuamini tauhid ar-rububiyya, kuamini tu tauhid ar-rububiyya kwamba Allah ndiye aliyeumba, ndio anayeruzuku, ndio anaendesha mambo, yeye ndio msimamizi wa kila jambo, ndio mlezi wa kila kiumbe. Kuamini haya tu basi hilo alimfanyi mtu kuwa ni Muislamu. Arada almuallif bayan hadha anna aliman bitauhid ar-rububiyya mujmalan, kwamba kuamini tauhid ar-rububiyya kwa ijmal la yudkhil fil islam, jambo hilo halimuingizi mtu katika Uislamu. Ndio maana muallif rahimahullah yaqulu anna dhalik, kwamba hiyo iqrari yao hiyo lam yudkhilhum fil islam, halikuwafanya wao kuwa Waislamu. Qala wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya haya tuliyoyasema, dalili ya masala hayo mawili, kwa sababu ukizingatia hapa almuallif dhakara mas'alatayn. Almas'ala alula, mas'ala ya kwanza kwamba Waarabu kabla ya Mtume sallallahu walikuwa wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio muumbaji, ndio mudabbir. Masala ya kwanza. Masala ya pili kwamba pamoja na yote hayo lam yudkhil fi madha fi alislam. Kwa dalili atakayoitaja hapa dalilun shamilun limas'alatayn, ni dalili ambayo imekusanya masala yote mawili. Qala wala in sa'altahum, qala qul, sema Muhammad, man yarzuqukum min as-samai wal ardi, ni nani anayewaruzuku nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, na ni nani anayemiliki usikivu na uoni? Wama yukhriju al-hayya min al-mayyit, na ni nani anayetoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa? Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, na anatoa kilichokufa katika kile kilicho hai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayepangilia mwenendo wa mambo? Fasayaquluna Allah. Kwa hivyo ushahidi kwamba mambo haya matano aliyoyataja Allah katika aya hii. Allah ametaja mambo mangapi hapo? Matano. Ametaja swala la riziki, man yarzuqukum hadhihi alula, hilo jambo la kwanza. Amma yamliku hadhihi thaniya, wa man yukhriju alhayya min almayyit wa yukhriju almayyita min alhayy, fahadhihi Thalitha. Waman yudabbiru al-amra, na nani ambaye yudabbiru al-amr? Fahadhihi khamisa. Matano hayo au ha? Manne matano manne. Arrizq, man yarzuqukum, la kwanza. Waman yamlik, la pili. Yukhriju al-hayya min al-mayyit, la ngapi? Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy. Waman yudabbiru al-amr. Hadhihi khamsatu umur. Mambo haya matano yote ni katika tauhidu ar-rububiyya. Yote haya, anna Allaha man yarzuqukum ay ar-rizq, katika tauhidu ar-rububiyya. Wa man yamlik al-mulk, tauhidu ar-rububiyya. Ikhraju al-hayy min al-mayyit au ikhraj al-mayyit min al-hayy, hadhi min tauhid ar-rububiyya. Wa man yudabbiru al-amr, hadhi min tauhid ar-rububiyya. Kwa mambo haya matano yote jawabu lake Allah anasema fasayaquluna Allah, watasema anayofanya yote haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kanu muqirrina bitauhidi rububiyya, wao walikuwa wanakiri tauhidi rububiyya. Allah atawaambia fasayaqul afala tattaqun, ikiwa mnajua hayo kwa nini hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa kuna dhamiri ambayo imeondoshwa ambayo inasimama katika hali ya maf'ulu bihi, yani afala tattaqun ay afala tattaqunahu, afala tattaqun ay afala tattaqunahu, kwa nini msimuogope huyo ambaye anavifanya vyote hivi mkawa Waislamu na kufuata dini yake? Tumeelewana sijui eh? Naam. Kwa hivyo المؤلف رحمه الله تعالى استدل بهذه الآية الكريمة على هاتين المسألتين. Tumeelewana? Tayib. Ahlul ilm wanataja kwamba aya hii imetaja arkanu tauhidi ar-rububiyya. Arkanu tauhidi ar-rububiyya ni nne, zimetajwa katika aya hii. Ya kwanza ni al-iqraru birrizq. Nguzo za tauhidi ar-rububiyya ni arbaa. Ya kwanza al-iqrar birrizq ambayo imepatikana katika aya hii, waman yarzuqukum. Ya pili, nguzo ya pili katika tauhid ar-rububiyya ni al-mulk. Hapa imetajwa faman yamliku as-sam'a wal absar. Ya tatu katika rukun ya tauhid ar-rububiyya ni faman yamliku as-sam'a, tumesema naam. Ya tatu katika tauhid ar-rububiyya waman yudabbiru al-amr, waman yudabbiru al-amr, naam. Na ya tatu waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, ambayo inazungumzwa ni al-khalq. Waman yukhriju al-amra, waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy au yukhriju al-mayyita min al-hayy, hadha yusamma bil-khalq. Kwa arkanu tauhidi ar-rububiyya arba'a. Ya kwanza ar-rizq, ya pili al-khalq, ya tatu al-mulk, ya nne at-tadbir. At-tadbir. Tumeelewana? Naam. Na faida tafsiria, faida ya kitafsiri aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakhruju al-hayya min al-mayyit fa yakhruju al-hayya min al-mayyit, wanasema inafasiriwa kwa maana mbili. Moja maana yake ambayo sio dhahir, wanasema ahlul ilm yakhruj wa yukhrij al-hayya min al-mayyit, ay wa yukhrij al-muttaqi min al-fasiq, wa yukhrij al-muttaqi min al-fasiq, wa yukhrij al-mayyit min al-hayy, ay wa yukhrij al-fasiq min at-taqi, wal-aks, wa yukhrij at-taqi min al-fasiq wa yukhrij al-fasiq min at-taqi, wal-aks. Yani haya mfano wake mwingi hata katika Qur'ani na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala mawjud. Ibrahim alayhi salatu wasalam hayyun, ay hayyun qalbuhu, ni mtu ambaye alikuwa moyo wake hai, ambaye alikuwa ni muttaqi, lakini baba yake alikuwa ra'sun min ru'usi al-kafara.
Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnama aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Fa akhraja Allahu Ibrahim alladhi huwa taqi min al-hayy min al-mayyit alladhi huwa Azar. Wal aks, na wakati mwingine inaweza kuwa kinyume, inaweza kuwa kinyume chake. Fa hadhihi hidayatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika mimma yadhkuruhu ahlul ilm fi hadhihi alqa'ida, katika yale ambayo wanayataja ahlul ilmi katika qaida hii kwamba albayan anna at-tauhid al-matlub laysa huwa tauhid ar-rububiyyah. Albayan anna at-tauhid al-matlub laysa huwa tauhid ar-rububiyyah. Tufahamu kwamba tauhidi ambayo anatakiwa Muislamu, hata Muislamu awe ni muwahhid, sio tauhidu ar-rububiyyah, inma huwa tauhidu al-uluhiyyah. Kwa tauhidi ambayo inakusudiwa ambayo inamfanya mtu kuwa ni Muislamu ni tauhidu al-uluhiyyah, ambayo ni ifradullahi bil ibada, ifradullahi ta'ala bil ibada. Na katika wanataja ahlul ilm fi hadhihi al-qa'ida, wanataja lam yurwa, haijawahi kupokelewa anna ahadan ashraka billahi fil uluhi fi rububiyyah. Lam yurwa, haijawahi kupokelewa anna ahadan ashraka billahi fi rububiyyah, kwamba kuna yeyote aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidi ar-rububiyyah. Hakuna aliyesema kwamba hunaka raziqun ma'a Allah wa hunaka khaliqun ma'a Allah wa hunaka mudabbiru al-kaun ma'a Allah subhanahu. Wote wanakubali kwamba haya yote anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Lakini ushirikina uliotokea umetokea katika tauhidu al-ilahiyya. Ushirikina uliotokea umetokea katika tauhidu al-ilahiyya. Wanapoambiwa muabuduni Allah tabaraka wa taala wahdahu, walikuwa wanasema ajala al-alihata ilahan wahida. Lakini walikuwa wanakubaliana na Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba, Allah ndiye anayetoa riziki, Allah wa hakadha. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo hiyo ni kaida ya kwanza itakuwa imekwisha, na leo darasa yetu katika hili tutaishia hapa. Tumesema kullu yawm qaida, kila siku moja qaida moja. Lakini kabla ya kumaliza, kwa kuwa tumetaja jambo la riziki, tunatoa faida ya kimatamshi tu. Hili neno riziki maana yake ni nini? Kiswahili riziki ni nini? Riziki ndio nini? Ha? Yaani riziki ni lile pato, si ndio? Riziki ni ile kile kitu ambacho amekupa Allah subhanahu, ndio kile kitu ndio riziki, ndio tunatamka hivyo. Tunaweza tukatamka hivyo Kiswahili, lakini kwa Kiarabu linaitwa razq, sio riziki, ni fathi ra, kwa sababu wanawachuoni wanasema katika kila jina la Allah subhanahu tunatoa vitu hivyo vitatu. Tunatoa jina lake Ar-Razzaq, tunatoa jina lake Ar-Razzaq, alafu tunatoa sifa yake, alafu tunatoa kitendo chake Allah subhanahu. Elewa? Mfano katika Al-Ghafur, jina lake Allah ni Ghafur, sifa yake ni Al-Maghfira, ndivyo? Alafu kitendo chake ni kumpa maghfira yule mja. Tumeelewana? Sasa katika jina la Allah ambayo ni Razzaq, jina lake, au Raziq, jina lake Allah subhana, na Ar-Rizq ni kitendo, sifa yake Allah, kama vile ilivyokuwa Al-Alim, Al-Alim jina lake, wal-ilm sifa yake, ndivyo hivyo. Kwa Ar-Razzaq ni jina lake, war-rizq ni sifa yake, war-razq ni kile alichotoa. Tumeelewana? Kwa hiyo kile lile pato aliitwi riziki, inaitwa razq. Riziki ni sifa yake Allah subhanahu. Fallahu razzaqun wa min sifatihi rizq, ndio. Na lile pato ambalo anapata mwanadamu na anaruzukiwa na Allah inaitwa razq kwa Kiarabu, lakini ama Kiswahili tunaweza tukasema riziki, riziki kama hivyo hivyo ambavyo tunazungumza. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi ajma'in.